Rish Kamunge nataka kutangaza hapa. Two of the clients have been harvested organs in India. Sitaki kudanganya mama, acha hata niuawe, acha niseme ukweli niuawe. Sasa Rish Kamunge alienda, kijana mmoja amejinyonga saa hii kwa sababu yake. Watoto wametolewa organs huko India kwa sababu ya Rish Kamunge.
Woo! Ukitaka kujua hata wizi iko na talanta, jaribu uingie hapa TikTok. Hey, guys, kuna huyu mkora mmoja anaitwa Rish Kamunge. That woman can convince you. That woman can sell heaven while on earth. I'm telling you, na itanunuliwa. Ai, huyo ni hatari. Anyway, wacha nikondeshwe na zangu. Mimi sijasema kitu yoyote.
So again, we have one serious criminal in Kenya. One serious criminal in Kenya who has decided to hire goons for Peter Kioi called Rish Kamunge.
Hello?
Rish Kamunge yesterday alipeleka polisi kwa ofisi yake baada ya mwanamke mmoja kwenda kupiga kelele akitaka pesa yake, akaita askari wa Central Police Station wakampiga. Imagine mwanamke alipigwa ngumi akatupwa nje na akafungiwa nje ya ofisi. Na Rish Kamunge ako na agency inajiita Trust Pin Agency, na kuna agency ingine inajiita Trust Pin Agent, Trust Pin Verified ambayo sio ya Rish Kamunge. Akaamua kuunda kampuni ingine, lakini hawakufanya kitu inaitwa amalgamation. Nimekuwa na Rish Kamunge nikitaka kuchunguza maisha yake na kampuni yake kwa muda wa miezi 8 mpaka nikaenda kwake nikakaa 2 weeks. Baada ya wiki mbili tatu, dereva wake alikuwa anaitwa David, rafiki yake alikuwa anaitwa Jenny. Na baada ya hapo tulienda mpaka Masai Mara, wanatuambia tuzime kamera. Tukaenda mpaka mahali inaitwa Nakuru, mahali inaitwa Turi, akifetch clients. Mmoja ameshajinyonga ni Mluya kwa sababu ya kuuza shamba, wakamtumia pesa. Rish Kamunge amekuwa akijifanya anakuja kupeleka watu out through visa, working visa. Anakuja anawadanganya, anabroke kwa kampuni nyingine, wanampatia kitu inaitwa visiting visa. Alafu ukiwa kwa ofisi kabla hujafika hata airport, inakatwa kitu inaitwa booking visa, booking and hotels. Inakatwa. Pesa yako inaisha. Ukilipa 100,000 wanakuambia imeshindikana, chukua hii 25,000 rudi nyumbani. Saa hii niko na video ya Rish Kamunge, nyumba mahali anafanyia biashara iko mahali inaitwa Biashara Plaza. Rish Kamunge amekuwa mmoja wa wale walikuwa wanapeleka watu Malaysia. Rish Kamunge nataka kutangaza hapa. Two of the clients have been harvested organs in India. Sitaki kudanganya mama, acha hata niuawe, acha niseme ukweli niuawe. Yes. Rish Kamunge akona nyumba Biashara Plaza.
It seems as though, guys, it seems as though Rish Kamunge and VOO TV are literally notorious cons, notorious criminals hapa kwa TikTok. Mimi naona ni kama, yeah, at some point we really need to go
Madam Prosecutor.
No, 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 wait. Kate amenimute. Wacha niongee ukweli. No, Kate, please don't mute me again. Wacha nishikwe ama nifungwe, lakini niseme ukweli. Don't mute me again.
Mbona uniita Kate kwanza?
Okay, my love. Babe, don't mute me again. Please, I beg you. This is a matter of life and death.
Kwa hivyo nikuwe mjane.
Unataka kumjali? Let me talk.
Mwende uko kotini.
Yeah.
Atulie kidogo umalize, then utaenda.
Ya, anatulia anasikizanga uanga ako respectful. Nimeongea tu hours kama sisikiki.
Okay.
Wala Rish Kamunge nimekuwa na yeye Nakuru, tukafanya party, tukaenda Masai Mara, mpaka Masai wetu anaitwa Leshao Leshao.
Okay, sasa.
Ni mimi nilimwambia asifanye kazi za Rish Kamunge kwa sababu ni mwizi. Are you aware mwizi anashikanga mwizi mwenzake? Mimi najua wizi, so anashikanga mwizi. Sasa Rish Kamunge alienda, kijana mmoja amejinyonga saa hii kwa sababu yake. Watoto wametolewa organs huko India kwa sababu ya Rish Kamunge. Rish Kamunge jana tukiongea alileta askari wa police, Central Police Station wafukuze mtu alikuwa anadai 250,000. Sasa tukiongea Rish Kamunge anadaiwa 10.6 million. 10.6 million. Thank you. 10.6 million kwa sababu ya wizi. Rish Kamunge is planning to flee Kenya. You better occupy the place very early. Anaishi Ruiru Kamakis na waweza mpaka kwake. Najua kwake maana nimeenda huko. Aliniambia Peter Kioi, nyamaza, biashara tuko Nairobi, lakini nitanyamaza uhai ya mtu nilipe na nini wakiuawa? Nitanyamaza mtu akiuza shamba nilipwe na nini? Nitanyamaza mtu akiuza gari yake nilipwe na nini? Nitanyamaza mtu akiuza ng'ombe na mbuzi nilipwe na nini? Nitanyamaza wakati mtu amepoteza land, watoto na kila kitu. Ninyamaze? Rish Kamunge amefanya mpaka mtoto wa mtu akajinyonga, akakufa, alizikwa, akaambia familia atawapatia 200,000. Niambieni kama itanunua life. Rish Kamunge mwenye anakuanga best ya Ben Kiengei wa JCM, kama anadanganya Mungu aniue, naleta victims wote hapa.
Mtu asitoke na huku kwa majani githaka, atoke kwa bush, akuja kwambie niko na formula, niko sijui na whatever ya kukufanya upate kazi Canada, caregiving, driver, security, sijui gani, nurse, sijui what, Canada, na ako Kenya, na yeye mahali ambapo ameenda mbali ni Mbooni. Leo niko na furaha na sipingani na mtu, lakini mimi nataka kuwachanua. Sasa leo nataka kutoa siasa. Unajua, mimi nataka kuambia kitu moja. Hapa Canada, mtu asikwambie, hata kama ni professional agent na njia gani, asikwambie na asikuje kwa sura ya malaika kwako, akwambie mimi nimekutafutia kazi Canada. Hiyo ni uongo. Hapa kupata kazi mtu anafanyaga hivi: number 1, unafika. Number 2, unaenda kwa lawyer. Number 3, unaambia lawyer unataka kitu kwa work permit. Okay? Lawyer anakupeleka hiyo process yote mpaka finally unapata work permit. Hapa si kama Kenya penye unaulizagwa aje, unaweza fanya kazi yoyote, hata ya kuuza simu unaambiwa unasema kuambia customer kuja kuja kuja. Hapa sio hivyo. Hapa hata kama ni kazi ya kuosha choo, lazima ukuwe na certificate ya hiyo kuosha hiyo choo. You are a professional choo cleaner. Kama ni driver, lazima ukifika hapa ukuje uonyeshane driving license yako, alafu tena ufanye mtihani wa G1 and 2, upewe license ya kuendesha. Na license za hapa kuna ingine huwezi endesha mahali pengine, unaendesha tu limited area. Tunaelewana? So huyu anakuambia ati drivers, drivers, all drivers, nimepata wewe. Mwambie akuonyeshe vyenye utafanya mtihani wa G1, G2, alafu tena ufike G. So nyinyi najua mnanionaga, tafadhali wacheni uongo. Mimi tutakosana na nyinyi kwa ajili ya kitu itakuwa uongo. Uongo. Wewe unataka kazi ya caregiving, hata kama uko na certificate yako hapa huwezi ajiriwa kama haujaenda hapa. Wanaitaka I think PSW, something like that. The caregiving ya hapa inaitwa PSW if I'm not wrong, ama DSW.
PSW na kuna ingine inaitwa DSW. Lazima ufanye mtihani hapa, usome 3 weeks, ingine zinatoka 3 weeks, ingine unasoma I think 2 months or a month, alafu unapewa certificate. Kutoka hapo unaingia kwa kiwanja, una apply kazi, unaenda interview. Kutoka hapo unapata kazi na hakuna mtu atakufuta, wewe ndio utajifuta. So huyu mtu anakuambia ati sijui utapata 500,000, amekutafutia 500,000. Mwambie akuambie tu, na akuja hapa TikTok atuambie anajua tax tunalipaga pesa ngapi, tax ya hapa hapa tu, akwambie rent yenyewe. Huku ni vingumu upate nyumba, ukomboe nyumba peke yako. Huku utatafuta mtu moja ama wawili ama watatu, mnakomboania nyumba, mnashare, kila mtu ako na bedroom yake, mnashare sitting na kitchen. Tunaelewana? Kama uko na pesa umebarikiwa, umeinuliwa kidogo, hapo ndipo unaweza jitafutia kanyumba kako kanakaa kama kabedi sita hivi ama kasingo. Tunaelewana? Sasa kama aka kangu akanaga mambo mingi, si unaona? Aka kangu akanaga mambo mingi. Hapa tu unaenda tu hivi. Hapo tena unakuja ka sitting pale. Hivyo tu. Sasa haka ni kakitanda moja, na ka sitting. Tunaelewana? Na haka unalipa kitu kama 70K za Kenya. Tunaelewana? Juu sasa hapa sina mtu mwingine tunakaa na yeye, niko Mansuru. Sasa we sister unaniambia ati nikuwe host wako, utakuja kukaa wapi hapa? Mimi nikusongee? Wewe uone ukileta majaribu, ukibeba majaribu na ndege hivi kuka. Halo. Pastor ndio huyo kwa majaribu ku. Sasa hapa hebu mimi nataka nawapatia tips za kusaidia. So mtu asikwambie ati nitakutafutia kazi upate kazi Canada ukiwa Kenya na utaenda na work permit. Mimi nataka tu one agent asimame hapa na atoe kitu inaitagwa facts and the truth. Atuambie leo pastor aliongea uongo. Kuna mtu ndiye apply visa na ameenda na visa inaitagwa work permit visa. Mimi nitakubali. Lakini hizi zingine za biashara, kwanza hizi za biashara, biashara bwana asifiwe, biashara biashara. So wacheni kugongwa, mtu wacheni. Wacha niongee na agent. Saa ingine mnaona kama nimekasirika na nyinyi. Mimi sina ubaya na nyinyi, lakini mimi nataka niwafundishe kitu moja. Hakuna kitu ya muhimu na kitu very good kama kuongea ukweli. Ambia mtu ukweli, ninakuapplyia hii visa inaitwa fulani. Okay? Hakuna visa worth 300,000. Hakuna visa hata hiyo ka process, hata kama ni ka document, it is not worthy. It is not worthy 300. Hiyo ni wizi. Ndiposa unakuta mtu anaweza amuka akuja tuambie, unajua watu naangalia kama watu wana brainwashiwa. Mtu anakuja tu from nowhere. Anataka kukacha attention ya watu. Unajua sijaoga macho leo. Unajua hata sijui nini kushika watu akili. Sasa all of a sudden tunadanganywa. Tunajua unaongeaga uongo. Na maandiko inasema muongo atakufa na uzao wake. So hapa huwezi pata kazi kama uko nje. Lazima. Na Wakenya wenye mko pengine Canada ama US, simwambie watu wapatagi kazi Canada ama US hivyo tu. Simwambie tu Wakenya ukweli tu, ukweli tu. Msaidie watu wa nyumbani waache kuumia. Na muache kuambiwa sijui nimekutafutia host lipa 50,000. Niliwaambia process ya host hapa venye naendaga. Hamtaki kunisikia. Mtaumia, kitawaramba na mtakuja kulia siku moja. Mimi sina ubaya, niko na moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mimi nataka kumuona Mungu na mimi sitaki uongo. Tumesikizana?
Tumeelewana? Kenya kukoaje by the way? Lakini na miss nyumbani ni nyumbani. Huku ni kwa baridi. Kama unakuja Canada kuja na manguo ya baridi. Kamiso wacha huko. Jeans zingine za kukushikashika tight maclothes wacha huko. Kuja na nguo unaweza vaa kama ni long unanunua, nunua long, unaweza jua hii long nitaweka nitavaa long kama mbili ndani. Halo. Watu wa Ruaka ni aje? Akina Pastor Ken. Pastor Ken Kisiru. Vipi mzee? Reverend Chege Deliverance Church Ruaka. Ni aje? Akina Pastor Victor Deliverance Church Ruaka. Vipi? Akina Amo Deliverance Church Ruaka. Akina Musau Deliverance Church Ruaka. Akina Sebi Deliverance Church Ruaka. Na salimu watu wote wa Deliverance Church Ruaka. Habari zenu, mko wazima? Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wa God's Able, Bwana Yesu.